Karibu mwana michezo, ni kupitisha kwenye yale yaliyojiri kwenye viwanja mbalimbali vya kabumbu. Sasa kufuatia mchezo wa jana wa Bulgaria dhidi ya Taifa Stars, mchezo ulioisha kwa Bulgaria kushinda goli 1-0, golikipa Aishi Manula hakuweza kuendelea na mchezo baada ya kupata majeraha, huku wadau wengi wa soka wakifika mbali zaidi, huenda Aishi Manula ametonesha jeraha la siku chache zilizopita. Jeraha la Manula, tunakumbuka taarifa za awali za madaktari zilisema huenda angechukua miezi 6, lakini Aishi Manula alichukua miezi 3 kurejea uwanjani. Wadau wamefika mbali zaidi na kusema huenda kipindi kile alijifosi kucheza huku majeraha yake akiwa angali bado, na ndicho ambacho kinamtafuna siku hizi, na wadau wengine wakisema huenda Aishi Manula zama zake zimefika, kwani ni nyakati ambazo anasumbuliwa sana na majeraha, huko nafasi yake akiwa na Simba Sports Club ikiendelea kuwa dhaifu na Ayoub Lakred akiendelea kuaminiwa zaidi. Tunakumbuka Aishi Manula baada ya kurejea alikutana na goli 5 dhidi ya Yanga, huku kila mtu akisema kwamba Aishi Manula zama zake zimefika mwisho. Unaweza kudrop comment yako kupitia kwenye comment section na kutuambia, je, kinachosemwa Aishi Manula ataendelea kukaa nje ama zama zake zitafika mwisho? Na nikukumbushe tu mkataba wa Aishi Manula na Simba Sports Club unaisha mwishoni mwa msimu huu. Mimi naitwa Ismail Mchana, ni Choice Sport TV. Endelea kusalia nasi kwa juzi yale yaliyojiri kwenye viwanja mbalimbali vya kabumbu.